Hapa ni Uhondo TV, jina langu ni Fadhili Komba. Karibu nikupitishe katika andiko la nje ya boksi. Andiko hili ulichapisha mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla. Andiko hili limepewa jina la nje ya box na ulichapisha katika mitandao yake ya kijamii. Masaa kadhaa yakiwa yamepita, mbunge huyu wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla alichapisha andiko hili ambalo ameliandika. Amelipa jina la Dr. Kigwangalla na uteuzi wa mgombea wa uraisi wa Tanzania. Ameandika, nimekuwa nikiulizwa sana kuhusiana na uteuzi wa mgombea wetu wa uraisi, na mimi kama mbunge ambaye niliunga mkono bila shaka, lakini kama mwana CCM nisiye na shaka, na kwa uzoefu wangu kwenye chama na serikali, na kwa kuzingatia ubobezi wangu kitaaluma kwenye procedure justice, nimeamua kutoa few cents. Kwanza ieleweke wazi kuwa mkutano mkuu wa taifa ni chombo cha juu kabisa cha maamuzi ndani ya CCM, kina mamlaka ya mwisho. Ikiwa mkutano mkuu utapitisha azimio maalum kuamua kufuta au kusitisha matumizi ya utaratibu wa kawaida wa fomu kwa mazingira maalum, mfano kuonyesha umoja wa chama au kama mgombea mmoja tu ana nafasi, na ukamteua mgombea moja kwa moja kwa ridhaa ya wajumbe, kura ya wazi au siri, basi mgombea huyo atakuwa halali kabisa kwa mujibu wa katiba ya CCM ya mwaka 1977 na tumia toleo la mwaka 2022, kwa sababu chombo hicho ndiyo kinachoamua na kinakamilisha mchakato wa uteuzi. Kisheria ndani ya CCM, katiba CCM ibara ya 100 kifungu cha pili kinatamka wazi kuwa mkutano mkuu wa CCM wa taifa utakuwa ndicho kikao kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Hiki kifungu kisoma na kile cha 101 ibara ya 5b kinachoweka mamlaka ya mkutano mkuu wa CCM wa taifa kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama kuwania nafasi ya uraisi. Pigia mstari neno moja tu hapo, kuchagua. Aidha, mkutano mkuu wa CCM wa taifa ndiyo chombo cha mwisho cha maamuzi ya chama, ndicho kikao pekee chenye mamlaka ya kubadili kifungu chochote cha katiba ama kufuta au kusitisha utaratibu wowote ule uliomo kwenye katiba. Na pia maamuzi ya mkutano mkuu yanaweza kuhairishwa au kubadili kanuni ndogo iwapo kuna hoja ya msingi. Hivyo, ikiwa mkutano mkuu utapitisha azimio rasmi la kusitisha utaratibu wa kawaida wa kuchukua fomu na kumteua mgombea mmoja kwa moja, basi mgombea huyo ni halali kabisa ndani ya CCM. Ameandika HK. Kazi inayoongea inaendelea. Akaendelea akaposti picha nyingine akiwa amevalia nguo za CCM pamoja na kofia, akaandika part 2 inaendelea hapa. Kwa hili kutokea kihalali, namba 1, lazima pawe na azimio la maandishi na hoja ya msingi. Namba 2, lifikishwe mbele ya wajumbe wote wa mkutano mkuu. Namba 3, lipitishwe kwa utaratibu wa kikatiba, kura ya wazi au ya siri. Namba 4, liwekwe kwenye kumbukumbu rasmi za chama. Akaendelea, pale Januari mambo yote yalizingatiwa. Niwahakikishie tu kuwa ndani ya mkutano mkuu wa CCM kuna usomi wa kutosha na uzoefu wa kutosha, na kwa kuwa hakukuwa na wenye tofauti zao mule ndani, tulishauri tu kila kinachotakiwa kufanyika na kikafanyika. Mfano kwamba mkutano mkuu maalum wa uchaguzi ulipaswa kuitishwa kimsingi baada ya azimio kuwa tufanye uteuzi wa mgombea wetu wa urais kupitishwa kukubaliwa. Mwenyekiti aliitisha mkutano mkuu maalum wa uchaguzi, ibara ya 100 kifungu cha 4 ya katiba ya CCM na vikao vya sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM taifa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa vilikaa na kutimiza wajibu wake kisha kutuletea jina la mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukapiga kura zetu za siri na pia kuendorse jina la mgombea urais wa Zanzibar. Mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ulisitisha matumizi ya kanuni za uchaguzi zinazoweka utaratibu mzima wa kuchukua fomu, kwa kuwa mkutano huo ndio chombo cha juu zaidi kwenye chama. Hilo liko kwenye mamlaka yake na uamuzi huo ni halali. Sasa shida iko wapi? Akamaliza kaandika HK. Yakiwa amepita masaa 18 tena akaposti picha akiwa ameshikilia bango la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kupitishwa jina lake kupitishwa kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Hapa akiwa ameonyesha sura ya kutabasamu Mheshimiwa Hamis Kigwangalla akasema part 3 inaendelea hapa. Pamoja kwamba wanaohoji wana haki yao ya kuhoji, lakini nasikitika kusema kuwa hawana hoja za msingi. Tukiamua kujadili kwa hoja na vifungu vya katiba na kanuni zetu, kwa kuwa hawataji kifungu cha katiba yetu ama kanuni za uchaguzi zilizokiukwa. Kuna ndugu yangu mmoja, yeye amesema kukuwa na uhalali sababu ya utaratibu wa CCM kufanya service kila baada ya miaka 10, na miaka 10 inatimia mwaka 2025. Anasahau kuwa service ilifanyika mwaka 2021 Machi 17 pale mzee wetu John Pombe Magufuli alipopumzishwa na maanani na zama mpya za rais wa kwanza wa kike kuzaliwa Tanzania. Uhalali ungekosekana kama angekuwa na kifungu cha katiba ya CCM kilichokiukwa, maana tunasoma kwenye tasnia ya haki za binadamu kuwa uhalali hupatikana kama utaratibu umefuatwa. Uhalali wa uamuzi unatokea wakati watu wanauona kuwa umetolewa kama mchakato wa haki, usawa na unaoheshimu kanuni wanazozikubali. Kwa kuwa njia iliyotumika ni halali, basi uamuzi uliotokana na mkutano mkuu wa Januari ni halali, hata kama kuna baadhi ya watu hawakupenda matokeo yake. Na hii ndiyo misingi ya utawala bora tunayojitahidi kuijenga ndani ya chama na hapa nchini kwa ujumla. Kwa mujibu wa Tom Taylor katika Why People Obey the Law, watu hutii sheria si kwa sababu ya hofu ya adhabu, bali kwa sababu wanaona mamlaka halali. People are more willing to accept decision even those they disagree with when they believe the decision making process. Hivyo uhalali hutegemea zaidi zaidi imani ya mchakato. Uamuzi wetu ulifuata mchakato wote wa masharti uliowekwa na katiba, na kwa kuwa sisi tuna imani na tunaiheshimu katiba ya CCM kwa sababu ni halali na inatoa haki kwetu sote, basi tunasonga mbele. Aka hashtag HK, aka hashtag kazi inayoongea. Dr. Hamis Kigwangalla ni kada wa CCM mkongwe, alianzia chipukizi, Green Guard na ngazi ya chini kabisa za uongozi mpaka kuwa mbunge, mneki na waziri.